Bwana, sakata zima la Awesu Awesu pamoja na Yusuph Kagoma kama ambavyo wengi sasa hivi wanalisikia na wanazidi kuliona linapamba moto kwelikweli. Msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye kwa upande wake amelitolea ufafanuzi sakata hilo ambalo kwa sasa hivi linawaumiza vichwa kwelikweli, hasa hasa mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Kama ambavyo tunaelewa ya kwamba Awesu ambaye alisajiliwa na Simba kutokea KMC pamoja na Yusuph Kagoma ambaye alitokea Singida, Simba iliwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili na matumaini yakawa makubwa, huenda wakawa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024-25 ambao hivi karibuni unakwenda kuanza. Lakini mambo yanakuwa magumu, matumaini ya Simba kwenda kuwatumia wachezaji hao yanazidi kufifia kutokana na vilabu ambavyo walikuwa wakivitumikia wachezaji hao kuweka mapingamizi. Awesu Awesu Simba walimsajili kama mchezaji huru, lakini baadaye KMC wakapeleka malalamiko yao na kufungua kesi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia katika bodi ya ligi pia wakapeleka malalamiko yao ya kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji wa KMC, japokuwa mchezaji yeye alisema ya kwamba yeye yuko huru, lakini klabu imegoma. Na kwa taarifa ambazo nimepenyezewa za ndani kutoka KMC zinaeleza ya kwamba kesi hiyo KMC tayari kama wameshaishinda, na ndio maana pia inaelezwa ya kwamba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilifanyika siku ya tarehe 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ilitakiwa Awesu Awesu wawepo katika mchezo huo pamoja na Yusuph Kagoma, nao walitakiwa wawe wachezaji ambao wangeweza kupata namba ya kucheza katika mchezo huo, lakini hawakuonekana kucheza katika mchezo huo kutokana na pingamizi, lakini pia na shirikisho la mpira miguu Tanzania kutoruhusu kuwaruhusu wachezaji hao wacheze katika klabu ya Simba kutokana ya kwamba kuna dalili zote ya kwamba Simba imefanya makosa kuwasajili wachezaji hao. Yaani shirikisho wameona ya kwamba kwa dalili zote huenda ya kwamba ni kweli Simba wamewasajili kimakosa wachezaji hao, na ndio maana pia wakawazuia wasicheze katika mchezo wa ngao ya jamii ambao iliwakutanisha Young Africans pamoja na Simba Sports katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba Awesu Awesu na KMC, yani KMC ili mradi waweze kumruhusu Awesu kuchezea timu ya Simba, inatakiwa Simba watoe milioni 200 ili mradi KMC watoe ridhaa ya Awesu kuitumikia Simba. Inaeleza kwamba Simba wao kwa upande wao wametoa milioni 50 tu kwa Awesu kama mchezaji huru, lakini KMC wanadai ya kwamba mchezaji huo ni wao na Simba hawakufuata taratibu katika timu hiyo ambayo wana mchezaji. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo kubwa kwelikweli ambalo sasa hivi lina make headlines sana, na Ahmed Ally msemaji wa Simba amezungumza mengi kuhusiana na sakata hilo, lakini kwa upande wake amezungumza na kusema ya kwamba hayo yote wataachiwa viongozi wa pande zote mbili, wao ndio watakwenda kulimaliza. Kumbuka ya kwamba Simba Sports siku ya kesho wana mchezo wa kuwania mshindi wa tatu wa ngao ya hisani dhidi ya Coastal Union, na taarifa zinaeleza ya kwamba wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuivaa Coastal Union kutokana pia na hayo ambayo nimekuambia ya kwamba pingamizi kutoka pande zote mbili. Kwa upande wa Yusuph Kagoma, inaelezwa ya kwamba pingamizi kubwa limetolewa na Young Africans. Kama ambavyo unajua ya kwamba Kagoma kulikuwa na pande hizi mbili, Yanga walikuwa wanamtaka, lakini Simba pia walikuwa wanamtaka. Lakini kwa taarifa za ndani zinaelezwa ya kwamba Young Africans walikuwa tayari wameshapeleka fedha kwa Singida, lakini mchezaji yeye ndiye alichomoa ya kwamba mchezaji alikuwa na mapenzi na alikuwa anahitaji kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kuipata saini kwa haraka kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa tayari anahitaji kwenda kuchezea Simba Sports Club, lakini kwa uongozi wa Singida wao walikuwa tayari kumwachia kwenda Young Africans. Sasa Yanga wamepeleka malalamiko kwa upande wao ya kwamba huyo ni mchezaji wao kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kumuhitaji, lakini pia ndio walikuwa wa kwanza kupeleka fedha kwa Singida ya kumhitaji mchezaji huyo. Hili ni sakata zito kwelikweli kwa Simba. Ukumbuke ya kwamba usajili wa Simba kwa msimu huu kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa, lakini sio kuzungumzwa tu, mengi ambayo yanaelezwa ya kwamba Simba katika wachezaji wa ndani ambao wamewasajili safari hii, maneno yamekuwa mengi sana, kama ambavyo ukumbuke kwa Lameck Lawi mambo alivyokuwa, lakini mpaka sasa hivi jambo la Lameck Lawi tayari Simba inaonyesha kwamba wameshashindwa na mchezaji huyo. Inaelezwa yuko Belgium akiwa kapata klabu huko, lakini kwa Awesu tunaona mambo yanakuwa hivyo hivyo. Kutoka KMC tumeona sakata ambavyo lilikuwa, lakini kwa Yusuph Kagoma tumeona napo pia mapingamizi, lakini pia kuna habari ilikuwa zinaelezwa pia hata kwa Valentino Mashaka kutoka Geita Gold, naye kulikuwa na mapingamizi mengi ambayo Geita waliyapeleka kwamba huyo mchezaji bado ni wa Geita na ana mikataba na Geita, lakini Simba wamemsajili juu juu, yani kihuni huni tu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Simba wanakutana nayo sana safari hii, na Waswahili wanakwambia kwamba lisomwalo lipo na kama halipo basi ujue linakuja. Kwa hiyo kwa tuhuma zote hizo ambazo Simba wamepewa kwa takribani wachezaji wanne, basi kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Simba ina makosa kweli katika wachezaji hao ambao wamejiunga na Simba. Sasa kuna uwezekano ya kwamba kama endapo Simba ikishindwa katika kesi hizo ambazo zinawakabili, hasa hasa ya Yusuph Kagoma pamoja na ishu ambayo inamkabili Awesu Awesu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kupigwa fine, lakini pia na adhabu kali kutolewa kwa wachezaji hao. Lakini pia wachezaji hao wanaweza wakaamuliwa warudi katika vilabu vyao, yani Kagoma arudi kule alikotokea kama nafasi itakuwepo, au aende Young Africans kama dirisha atakuwa bado hajafungwa, ama asubirie mpaka usajili ujao. Lakini kwa upande wa Awesu naye hivyo hivyo, kama endapo Simba wakionekana wana makosa, basi Awesu Awesu hatakuwa katika wachezaji ambao watakitumikia kikosi cha Simba katika msimu mpya wa 2024 2025. Yani kuna uwezekano mkubwa akarejea KMC ama akapigwa ban ya msimu mpaka pale ambapo mambo yatakuwa sawa, yani mpaka msimu ujao ambapo wa usajili, endapo kama shirikisho wataweza kutolea ufafanuzi vizuri swala hilo. Sasa Ahmed Ally kwa upande wake amezungumza sakata hilo ya kusema ya kwamba wawaachie viongozi juu ya sakata hilo, lakini kubwa zaidi kama ambavyo tunajua ya kwamba msimu huu Simba wamefanya usajili mkubwa mno, usajili wa wachezaji ambao ukiangalia unaweza ukasema ya kwamba Simba imedhamiria kwelikweli kwenda kufanya makubwa katika msimu ujao wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Wachezaji ambao wamesajiliwa wengi wamewaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Simba walipoteza kwa kufungwa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini unaona kwa namna gani ambavyo mashabiki waliondoka kwa Mkapa, sio kwa masikitiko kama ambavyo ilikuwa msimu wa mwaka jana ambapo Simba alipoteza kwa kufungwa mabao 5-1. Maneno yakawa mengi, mashabiki wakasirika, lakini raundi ya pili wakapoteza kwa mabao 2-1, mashabiki pia wakachukia. Lakini safari ya juzi Simba alifungwa, lakini mashabiki wakatoka katika dimba la Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa anasema timu tunayo, yani tumefungwa lakini timu na wachezaji tunao. Kwa hiyo wana imani kubwa na Simba vile ambavyo imefanya usajili msimu huu. Lakini hata kwa kocha Fadlu Davids kwa upande wake pia alizungumza na kusema ya kwamba wamefungwa na Young Africans, moja kati ya timu ambayo yuko pamoja takriban miaka mitatu, yani wachezaji wake wamezoeana kwelikweli, lakini kwa wachezaji wake ambao mwezi mmoja tu wamekutana, kuna kitu kikubwa wamekionyesha. Akasema ya kwamba msimu ujao wao wanakwenda kutwaa taji la ligi kuu kutokana na kikosi chake vile ambavyo amekiona katika mchezo wa Ngao ya Hisani dhidi ya watani zao Young Africans, lakini pamoja na mchezo ule ambao ulikuwa wa Ngao ya Hisani dhidi ya Pele ya Rwanda ambao Simba kwa upande wao walipata ushindi wa mabao 2-0. Wengi wameiona Simba yenye kasi, Simba ambayo inacheza mpira ambao kila mmoja alikuwa akiitamani, vijana wanyumbulifu, vijana wanaonekana kweli ni vijana kama ambavyo wengi walikuwa wanazungumza, Simba imesajili vijana wadogo. Kwa hiyo wengi waliona katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ni Kuzoeana tu, kama semaji Ahmed Ally ambavyo anasema ya kwamba muda wote utaona Ahmed Ally kwenye peji zake za Instagram akiposti akisema timu tunayo. Yaani msimu huu Simba timu tunayo. Msemaji la Simba huwa mara nyingi anasema hivyo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kupitia sakata hilo ambalo linazungumzwa na linachukua nafasi kubwa sasa hivi kuhusu Awesu Awesu pamoja na Kagoma na Simba, mambo kuwa magumu na huenda wasio wachezaji ambao wataitumikia timu ya Simba kwa msimu ujao. Acha komenti yako ili tuende sawa zaidi.